Hapa bila shaka msimu uliopita ulikuwa mzuri sana kwa klabu ya Simba mpaka kaelekea kutokuwa na sintofahamu kati ya mashabiki wa Simba lakini pia viongozi wa Simba. Kwa sasa msimu unakwenda kuanza, Simba vs Tabora United. Mahusiano yenu ninyi mashabiki wa Simba lakini pia viongozi wa klabu ya Simba yapoje kwa sasa?
Mtoto hawezi kugombana na mzazi wake at all the time. Sawa eh? Yaani mzazi anapokufanyia kosa utamwelewesha. Sawa eh? Utamuelewesha kwamba hapa hichi ulichokifanya sio. Umeelewa? Ukimwona mzazi anajirekebisha basi na wewe unakaa sawa. Ndio sasa na hizi timu zetu. Unajua kuna kukosoa alafu kuna kuisema timu vibaya. Sisi tulikuwa mfano kama mimi GB 68, mimi nilikuwa nakosoa. Kwa hiyo nimekosoa na mambo mengi niliyokosoa yamefanywa kazi. Kwa mfano nilikuwa napiga kelele sana swala la kuondoa ukomo wa wanachama. Tayari umeshaondolewa, wanachama sasa hivi wanaanza kufanya nini? Kupewa kadi. Sasa kelele niendelee kupiga kelele za nini? Nilikuwa napiga kelele sajili mnazotuletea azilandani na azi ya Simba. Simba ni timu namba 6 barani Afrika. Sajili mnazoleta haziendani na sisi. Lakini angalia sajili zilizo hapo, wazee. Wachezaji mnaotuletea ni wazee, watu wazima. Leo Simba tunakaa tunamsujudia mtu kama Saido. Miquissone ameshamaliza mpira tayari, eti Simba ndo usajili wetu unaoletwa, eti tukae tuupige makofi. Chama leo ameshamaliza mpira miaka 36. Eti ndo tunakaa tunamsujudia Chama eti aongeze mkataba. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo angalia aina ya sajili zilizofanywa tulizokuwa tunafanyiwa wakati tunapiga kelele, alafu angalia sajili za sasa hivi. Sasa hivi umeletewa MVP wa Ivory Coast, umeletewa beki bora wa Ivory Coast, umeletewa MVP wa Ivory Coast ambaye ni nani? Jean Charles Ahoua. Umeelewa? Umeletewa beki bora Karaboue Shouma, beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Umeletewa MVP wa wapi? Wa ligi ya Nigeria. Umeelewa? Augustine Okejepha. Umeletewa MVP wa ligi ya Angola, Veve Fernandez. Nani ambaye amkubali? Deborah Fernandez. Umeelewa? Kwa hiyo umeletewa vyuma, mtu ambaye hata Alidia Uchu anafanya kukamata mpaka anakaa chini. Chuma kinaondoka. Umeelewa? Umeletewa Mukwala, anatoka ni mfungaji bora namba 2 ligi ya Asante Kotoko. Na ni ligi ya Ghana, katoka Asante Kotoko. Umeelewa? Yaani umeletewa wachezaji ambao wanatoka kwenye mpira. Umeletewa mchezaji anatoka ligi ya Kongo, Limpopo. Timu ya taifa nini? Ya Burkina Faso, namba 3 wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Umeelewa? Valentino. Umeelewa bwana? Valentino nani? Nouma. Umeelewa? Umeletewa golikipa bora. Umeelewa? Golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya nini? Ya Guinea ambayo imecheza 16 bora ya AFCON. Umeelewa? Musa Kamara. Unataka nini? Golikipa anaweka kifuani, anaweka kotini, anapiga kanzu, anakuvua. Sweepers tulikuwa tunapigwa kelele hapa, hey, Diarra Diarra Diarra. Sasa hivi wanapiga kelele Diarra kwamba ndio golikipa bora wa kuchezea mpira. Diarra anapiga chengo. Ushawahi kumuona Diarra anampiga mtu kanzu, anampiga kanzu afu amvue. Chuma kinatoka mpaka kwenye 18, yaani utafikiri na yeye, yaani tumeongeza mchezaji wa 12. Simba sasa hivi wakicheza wanakuwa 12. Huku upande wa pili mchezaji wa 12 kashapungua. Sasa hivi Diarra muoga, haendi sana nje ya 18 kwa sababu kwanza amekuwa mzito, amenenepa. Footwork yake sasa hivi ishaanza kupungua, mipira anaipiga ovyo. Lakini muangalie yule mtoto. Umeelewa? Yaani Simba inashambulia, yeye yuko katoka kwenye 18 yuko kwenye hadi 30. Umeelewa? Anakwenda na move. Sasa wewe usajili huu wa mabilioni ya pesa. Yaani not only that but also bosi anakuambia sijamaliza. Kocha anachohitaji anapewa. Kocha anakuambia bado huku kwenye mbele sielewi. Kocha anaongea leo, bosi anatweet. Ile tweet mimi nikaja nikaizungumza, jamani bosi ametweet huku. Bosi kashatupigia simu, wapi bado? Watu wakamwambia hapo mbele hatujaelewa. Bosi anamwambia nitatie, naleta steka mwingine kwa gharama kubwa. Chuma kimeletwa kile dola 3.5, milioni 800. Ateba. Timu ya taifa ya Ivory Coast, kikosi cha Desemba. Ateba yumo. Umeelewa? Na picha niliwaonyesha kwenye clip yupo na Samuel Eto'o. Umeelewa? Chuma kile. Familia ya Samuel Eto'o yule ni mchezaji wake yule, anataka aje kuwa displayed ili aonekane auzwe. Tumeshushua chuma. Sasa wewe bado mimi naendelea kulalamika nini? Kinachotakiwa, ndio maana nawaasa mashabiki wenzangu, mara kwanza mtulie, mfanye nini? Tuangalie kwanza hii timu. Na hii timu hii inatengenezwa upya. Timu inayotengenezwa hapa ukiona ishafunguka, basi ujue ni miaka 5 6 kwenda mbele. Na kwa sababu boss karudi, najua hapa toa chuma weka chuma. Yaani asubiri mchezaji afikie umri wa Chama hapa. Hapa ukishaonyesha unauzwa, analetwa mwingine. Tunaleta vyuma, hela ipo. Na bosi anakuambia hata nusu. Hata nusu ya bajeti niloweka ya Ya nani ya usajili bado hamjafikia. Ndio maana nakwambia usajili mpaka sasa hivi umetumia bilioni ngapi? 7. 7. Watu wengi wanaoji, wanajua usajili basi ni hawa tu walioletwa wapi. Usajili mpaka hawa walioongezwa mikataba. Mtu anakwambia eti haijafika bilioni 7. Kina Mzamiru ameongezwa mikataba, kina Shomari Kapombe ameongezwa mikataba. Wote wale kina Ngoma, wote wamekula hela. Ayubu Lagled kaongezwa mkataba, wote wamekula hela. Shemaloni Shondo kaongezwa mkataba. Kwa hiyo ukichukua kikosi kizima kile, usajili wote uliofanywa kwa waliongeza mikataba na hawa wapya waliokuja, inafika bilioni 7. Nitafutie timu ambayo ipo kwenye 10 bora East Africa au Central Africa. Mazembe mwenyewe hayupo kwenye kikosi chenye gharama kubwa. Mazembe hayupo alofanya usajili bora. Simba iko ndani ya 10 bora ya vikosi vyenye gharama kubwa barani Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo sio mchezo mchezo. Sasa unalikuta shangingi linakuja linabana pua eti oh, mobile. Mobile hela unaweza ukatoa dola 350,000. Hichi chuma hichi Yanga walikitaka hichi.
Iki Ateba hii.
Ateba msimu wa mwaka jana walimtaka dirisha dogo, wakamkosa, ndo wakamchukua, wakaenda Faraba tu wakamchukua nani? Wakaenda kumchukua nani yule Joseph Gwede. Huyu mwamba walimshindwa, walitakiwa watoe dola 300,000. Umeelewa? Umeelewa? Na msimu huu vile vile walimfuata tena wakamtaka, wameshindwa hela. Bosi kaingia kapita naye. Kama sisi mwaka juzi ule tulivyomshindwa Aziz Ki, tumemtafuta Aziz Ki scout wetu, mabob nani, hela imeshindikana, Yanga wakapita naye. Na msimu huu na sisi tumefanya hivyo hivyo. Wameenda wamemtafuta Ateba, wamemshindwa, sisi tukapita naye. Matokeo yake wanakuja huku wanaongaonga vihela kwa waandishi wa habari na wachambuzi waanze kumponda Ateba. Unampondaje na wakati sisi statistics tunazijua? Mwamba yule amecheza mechi 48 msimu uliokwisha, mechi 48 kafunga goli 40 Kameruni. Anakuwa mfungaji bora top scorer mara mbili mfululizo. Mechi 48 goli 40. Msimu wakati Union Duara, umeelewa? Wakati uko Union Duara, anatoka Union Duara ndo anauzwa, anapelekwa wapi? Anapelekwa Usma Algeria. Anafika Usma pale nusu msimu, miezi minne tu amecheza pale. Kacheza mechi 14, umeelewa bwana? Kafunga goli 3, ana assist 8. Wao wanaongopeana tukafunga goli moja.
Bana hapa imetrend sana goli moja assist 8.
Hey, ni goli 3 assist 8, alafu mechi 14. Nusu msimu ndo kaingia pale. Mwaka huu na sio mchezaji alioachwa, sisi tunavuja, yani mwaka huu tumevunja mikataba wachezaji wote.
Amechukua free agent.
Hakuna free agent, na ndio maana umeona wachezaji wengine mpaka wa ndani tunavunja mikataba hapa. Hawataki, wanaleta leta kele. Na niliwaambia Awesu, uongozi wa Simba hujawahi kufeli kwenye usajili. Kama Yanga wenyewe hao walishindwa. Umeelewa bwana? Walishindwa kesi ya kugombania mchezaji na Simba. Ataweza yule KMC au Coast? Umeelewa? Yanga si walishindwa. Kesi ya Bernard Morrison ilikaa walipenda mpaka FIFA huko, walimpata Bernard Morrison. Hakuchezea Simba. Sasa wewe leo yule KMC ndo aisumbue Simba kwenye nani? Kesi imezungumzwa siku moja. Bosi ana hela, mnasemaje? Mnataka nini?
Semeni.
Chuma kile. Control kama zote mle ndani mle. Chama timu guu pale.
Chama kwa Awesu.
Awesu alikuwa anachezea timu ndogo tu. Sikisha kuja Simba yule utamuimba yule. Yule ni yani yule ni anaitwa ball watcher. Umeelewa? Anaujua mpira vibaya mno. Kwa hiyo sajili zilizoletwa mwaka huu. Sasa mimi nitazungumza nini? Sajili ni bora. Viongozi wenyewe wametulia. Wewe mwenyewe umeona yeye. Mzee wangu Mangungu tumeenda zetu wapi? Bunju. Kaja, kanita, niko na mzee Dalali, tumeongea pale fresh friendly peace, tujenge Simba yetu. Sasa mimi naendelea kupiga kelele yani nasubiria sasa nione hii timu alotuletea. Sio kwamba tutakuwa tuongei, ila unaona uongaji wetu ni wa kukosoa. Pindi anapofanyika makosa tu tunaona kama hivi. Bwana hapa nafasi ya mbele hatuelewi hapa, bado hatujaelewa. Tunaona chuma kimeletwa kingine. Kwa hiyo tunapokosoa watu wasione kwamba sisi ni wabaya, hapana. Tunakosoa ili tuijenge Simba iliyokuwa imara, ambapo wachache tutaongea tunakosoa, lakini tutakaofaidika ni watu karibu ni milioni ngapi? Milioni 20. Kwa hiyo sio wote watakaoongea, tutakaoongea ni wachache. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu.
8 wanasema kizuri kinalindwa. Kama mashabiki wa Simba mmejiandaje kuwalinda wachezaji wenu?
Hichi kikubwa ndio ninalopiga sana kelele, swala la kuwalinda nini? Kuwalinda wachezaji wetu. Umeelewa? Swala la kuwalinda. Yaani uongozi sasa hivi kazi waliobakisha. Sajili washatufanyia big up, nishati ya tiki. Umeelewa? Kilichobakia sasa hivi ni kazi mbili. Kuwalinda kwanza wachezaji wetu. Umeelewa? Kuwalinda kwanza wachezaji wetu. Kulea mimba sio kazi, kazi kumlea mtoto. Mimba utailea miezi 9.
Umeelewa? Lakini mtoto analelewa miaka mpaka anafika 18. Ndio pale kila mtoto anaanza upeo wa kujitegemea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kulea mimba sio kazi, kazi kulea nini? Kulea mtoto. Kwa hiyo kusajili sio kazi, kazi ni kufanya nini? Kumlea sasa huyu mchezaji. Kwa hiyo kazi waliobakisha viongozi sasa hivi, kwanza ni kuwalinda wachezaji wetu. Mpira una mambo mengi sana. Na kuwalinda sio kwa uchawi tu, mambo mengi, kuilinda kambi, wasio wanatoka toka ovyo. Yale magepo magepo walikuwa wanaonekana wachezaji wanatoroka wanaenda kufanya mambo yao, kwa sababu wachezaji hao bwana, sisi tusiwe kama upande wa pili. Maana umeelewa, sisi huku hatutaki. Sisi huku tunahitaji wachezaji wawe watu wa dini. Kama mtu anataka kuoa, it's okay, unaoa. Lakini sio hawala anakuja hapo sisi asimamia mediali aanze tu, huyu sijui nani anamtaka sijui nani, eti sijui ndo bwana yake Ateba. Sisi masuala hayo hatutaki. Ile ni timu ya watu wa dini, timu ya Wakristo, timu ya Waislamu. Sisi tunataka kazi. Hayo masuala tuyahitaji. Kwa wachezaji walindwe. Na hata haya mambo ya kishirikina shirikina haya, uchawi upo. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uchawi wapo, na uchawi umetajwa mara 72 kwenye Biblia. Umeelewa? Kwenye vitabu vya dini umetajwa mara 72. Na hata Mungu alionyesha kwamba uchawi upo. Angalia kisa cha Musa na nani? Na Farao. Farao amewaita wachawi wake wote kawakusanya. Wameweka mauchawi wao ya nyoka pale, lakini Musa alikuja akaitupa nini? Akaitupa fimbo, ukala ule uchawi wote. Kwa hiyo uchawi upo, Mungu anaujua uchawi upo. Umeelewa? Na ndio maana umeandikwa kwenye vitabu. Na Simba asirogwe nani? Na jamani washirikina sasa hivi wanahangaika na majina ya wachezaji wetu. Wakishaona mchezaji ka perform, sasa hivi mimi na uhakika wanahangaika na jina la Fernandes, wanahangaika na jina la Okejepha, wanahangaika na jina la Ateba. Wanahangaika nayo majina ya wachezaji wetu, wanahangaika na jina la Kamara, hata ile control ipotee ili Diarra waendelee kututambia na Diarra. Oh, ana footwork nzuri, footwork. Hatuangalii footwork, tunaangalia footwork afu save. Umeona ile ngoma ile alotoa Boko nani? Ngoma ile. Umeona golikipa ile kapiga hatua huku, kapiga hatua huku, miguu mirefu utafikiri gogoti. Ka save. Wewe ushaona Diarra anafanya save kama zile, miguu yenyewe ishachoka ile. Miaka 30 sasa hivi. Kwa hiyo kazi iliyobakia nayo viongozi ndio kuwalinda wachezaji, na kazi ya pili humu TFF, swala la udhamini, hili swala la udhamini, swala la udhamini walie nalo. Kuna vilabu kazi yao kuloga wachezaji wetu. Leo mchezaji anakuja na kiwango kizuri, lakini mwisho wa siku unamkuta kiwango kinazidi kufanya nini? Kushuka. Nyinyi mnasema kiwango cha mchezaji kimeshuka, kumbe tayari jina lake lishatiwa kwenye nini? Kwenye mabano, washatia kwenye vibuyu, washawafukia makaburini. Unakuta wachezaji wetu washatua kwenye sanda nyekundu na nyeupe na nyeusi, matokeo yake wanashindwa kufanya nini? Kuperform. Jose Luis Miquissone sasa hivi kafunguka. Dirisha dogo tunamhitaji mchezaji wetu. Yuko wapi? Yuko Udisongo, anafanya balau.
Unamhitaji tena GB?
Umeelewa? Kwani sikapelekwa kule aende akajitafute? Umeelewa? Kashafunguka, sasa jiulize kwa nini hapa asifunguke aende akafungukie Mozambiki? Ndio ujue hapa kuna ushirikina. Wachezaji wetu sisi wanachezewa, sio kama wanakuja hapa na viwango vidogo. Onana kaja hapa ni MVP, ndio mfungaji bora na ni MVP, lakini mwisho wa siku kafunga, kaisha kufunga goli mbili tu za Wydad, wakaona yeye wamemtia kibanoni. Kwa hiyo wachezaji wetu wanachezewa, kwa hiyo ndio kikubwa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wajue jinsi gani ya kuwalinda wachezaji wetu. Na visomo vipo, maombi yapo na mambo yapo. Umeelewa? Lakini ushirikina upo. Hawa jamaa wanawachezea sana wachezaji wetu. Hili swala la wadhamini sisi tutaendelea kupiga kelele huko. Tukiona katimu pale kanafanya fanya ujinga hivi vilabu vilivyodhaminiwa, sijui Pamba, sijui hawa, sijui nani. Maana sasa hivi washaongeza timu zingine mbili, kaongezwa Mashujaa na Pamba. Wanaongeza tu idadi ya pointi. Tukiona sisi yani tutaandamana.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.